Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Je, kuna mtu ambaye anaweza kusema ya kwamba wewe ni rafiki yake wa dhati? Na Bwana Yesu je? Bwana Yesu anaweza kukuangalia na kusema ya kwamba wewe ni rafiki yake wa dhati. Kunaye mama katika Biblia ambaye alikuwa rafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo, rafiki wa dhati. Hebu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Yohana 12 kifungu cha kwanza hadi cha 8. Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia. Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, "Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?" Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, "Muache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote." Tunamuona Mariamu akitenda kitendo cha ajabu sana. Anampaka Yesu marhamu ya thamani miguu na anampaguza miguu kwa nywele zake. Hiki ni kitendo cha kuonyesha furaha na upendo wa ajabu. Mariamu anaonyesha ya kwamba anampenda Yesu na anampenda kwa upendo wa ajabu, anampenda kwa dhati. Lakini swali ni hili, ni nini ambacho kilikuwa kimetendeka na Mariamu akawa anampenda Bwana Yesu kiasi hiki? Mariamu alikuwa akimsikiliza Bwana Yesu. Hebu tusome Luka 10 kifungu cha 38 hadi cha 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na ubu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, "Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie." Bwana akajibu akamwambia, "Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa." Bwana Yesu alikuwa akiwatembelea Lazaro, Martha na Mariamu. Na tunaona wakati mmoja ambapo Bwana Yesu alikuwa amewatembelea, Mariamu alienda akaketi miguuni pake na akawa anayasikiliza maneno yake. Mariamu alipenda sana kuyasikiliza maneno ya Bwana Yesu, na kwa sababu ya kuwa akiyasikiliza, yalimbadilisha na akawa mtu mnyenyekevu. Na diposa tunamuona akiwa miguuni pake Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kuyasikiliza maneno ya Bwana Yesu, Mariamu amejua ya kwamba Yesu ni Bwana na amepajua mahali pake. Mahali pake ni miguuni pake Bwana Yesu. Sijui kama wewe unapenda kuyasikiliza maneno ya Bwana Yesu. Maneno ya Bwana Yesu yameandikwa katika Biblia. Biblia ni neno la Mungu. Ukizoea kuyasikiliza maneno ya Bwana Yesu kwa kulisoma neno lake, maneno hayo yatayabadilisha maisha yako. Badala ya kuwa mtu mwenye kiburi, utakuwa mtu mnyenyekevu. Kama Mariamu, utapajua mahali pako, na mahali pako ni miguuni pake Bwana Yesu. Hebu tusome Yohana 11 kifungu cha 28 na 29. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita ubulake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Huu ni wakati ambapo Bwana Yesu alimfufua Lazaro. Mariamu akiwa mwenye huzuni kwa sababu ndugu yake ameaga, anamuona dada yake Martha akija. Martha anakuja na kumwambia ya kwamba Bwana Yesu anakuja. Mariamu kusikia hivyo, anaondoka upesi, anatimua bio, anataka kwenda tu ili aweze kumuona Bwana Yesu na aanguke miguuni pake. Mariamu kwa vile anavyompenda Bwana Yesu, haendi akiwa anajikokota. Yeye anaondoka upesi na anatimua bio, anaenda kwa Bwana Yesu. Na anapomuona Bwana Yesu hanung'uniki na kuteta na kumlaumu. Hamwambii, sasa ona, tulitumana, sasa ona, tulituma mtu akuite wakati Lazaro alikuwa hai, na wewe badala ya kuja, wewe hukuja, ulikaa tu. Sasa ona, sasa ona, unakuja wakati Lazaro ndugu yetu amekufa. Mariamu hasemi hivyo. Hebu tuendelee tusome hapa Yohana mlango wa 11 kifungu cha 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Mariamu anapajua mahali pake. Mahali pake ni miguuni pake Bwana Yesu. Anaenda mahali hapo na anaimimina roho yake mbele za Bwana. Mariamu alimjua Bwana Yesu kama rafiki wa dhati. Na diposa tunasikia akisema ya kwamba kama Bwana Yesu angelikuwapo kwao nyumbani wakati Lazaro alikuwa mgonjwa na akawa katika hali mahututi, hangemtazama tu afe, angetenda muujiza, angemponya. Alimjua Bwana Yesu kama rafiki wa dhati, na diposa hatumuoni akilalamika. Yeye alijua kuna sababu ambayo ilimfanya Bwana Yesu asiweze kufika kabla ya Lazaro kufa. Badala ya kulalamika, anaimimina roho yake mbele za Bwana na kusema, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Mariamu alimjua Yesu. Tunamuona akimuita Bwana, anamuita Bwana. Ukimjua Bwana Yesu na ujue ya kwamba yeye ni Bwana, utampenda. Tukiendelea tusome kifungu cha 35, neno la Mungu linasema, Yesu akalia machozi. Bwana Yesu huku akijua ya kwamba Mariamu amempoteza ndugu yake Lazaro, Alimtazama akaona analia akiimimina roho yake mbele zake na anahuzunika. Hilo jambo lilimuguza Bwana Yesu moyo wake. Na neno la Mungu linasema Yesu akalia machozi. Wakati Mariamu alipomtazama Bwana Yesu na akamuona akilia na machozi yakitiririka, kuna kitu ambacho alisoma. Alijua ya kuwa Bwana Yesu anamjali. Shida zake zinaiguza roho ya Bwana Yesu. Na ninaona hilo jambo lilimfanya ampende Bwana Yesu hata zaidi. Sijui kama wewe mtoto wa Mungu unajua ya kwamba shida zako zinauguza moyo wa Bwana Yesu. Sijui kama unamjua Bwana Yesu kama Bwana anayekujali. Ukimjua hivyo utampenda. Mariamu alimjua Bwana Yesu kama rafiki wa dhati. Lakini kabla ya kufufuliwa kwake Lazaro, kuna mambo ambayo Mariamu hakuyaelewa kumhusu Bwana Yesu. Alikuwa anafikiri ya kwamba Bwana Yesu angechelewa. Wakati alipofika kwao Lazaro akiwa amekufa na amezikwa, Mariamu alifikiri ya kwamba Bwana Yesu alifika akiwa amechelewa. Lakini alipotazama na kumuona Lazaro akifufuliwa, alijua ya kwamba Bwana Yesu hachelewi, ya kwamba yeye huja wakati unaofaa. Na tena alimjua kama Bwana mwenye nguvu zote. Alijua ya kwamba yote yawezekana kwake, na akamuona akiwa ufufuo na uzima. Mariamu akawa na uhusiano wa karibu sana na Bwana Yesu na akawa anampenda kwa upendo wa dhati. Na diposa katika Yohana mlango wa 12 kifungu cha 3 tunamuona Mariamu akimpaka Yesu marhamu ya dhamani na akimfuta kwa nywele zake. Anampenda Yesu sana. Kwake Bwana Yesu ni wa dhamani kuliko kila kitu. Na diposa yeye haoni dhamani ya marhamu, haoni dhamani ya mafuta haya ambayo ni kama manukato yenye harufu nzuri sana. Yeye anaiona dhamani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini si watu wote ambao wanamdhamini Bwana wetu Yesu Kristo. Yuda Iskariote anamwangalia Mariamu na anaona ni kama amemwaga mafuta, ni kama ni mjinga ambaye anamwaga mafuta badala ya kuyatumia vizuri. Anasema,
Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Yuda anajifanya mwerevu sana, lakini hajui ya kwamba Bwana Yesu anaona ndani ya moyo wake, na anajua ya kwamba yeye hawajali maskini. Yeye kile kitu ambacho anataka ni kuona hizo pesa zimewekwa kwenye mfuko ili azichukue azitumie yeye mwenyewe. Bwana Yesu alijua ya kwamba Yuda Iskariote alikuwa mwizi. Alijua hayo yote. Yuda, ijapokuwa alikuwa mfuazi wa Bwana wetu Yesu Kristo, hakumpenda, hakuwa na uhusiano wa karibu naye, hakumpenda. Yuda kwa sababu hakuwa na uhusiano wa karibu na Bwana Yesu na kwa sababu hakumpenda, yeye hakuona haja ya Yesu kupakwa mafuta ya dhamani hivyo. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wakati unapojitoa kwa kazi ya Bwana na wakati unapotoa mali yako itumike kwa kazi ya Bwana ili Bwana atukuzwe, usije ukadhani ya kwamba watu wote watakuelewa. Kuna wengine watakutazama na watakuona ukiwa mjinga, watakuona ukiitumia mali kwa njia isiyofaa. Iskariote alihisi vibaya sana. Pengine wewe ungemuuliza, pilipili usiyoila ya kuwashiani?
Lakini Mariamu hakumuuliza hivyo. Bwana Yesu ndiye aliyemjibu na kumwambia, muache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Ninapowaza kumhusu Mariamu akimpaka Yesu marhamu ya dhamani, na ninapoyawaza maneno ya Yuda Iskariote, ninakumbuka hadithi ya mama ambaye alikuwa mkarimu, lakini ambaye alikuwa ameolewa na bwana mchoyo. Ni kama vile Nabali ambaye alikuwa mchoyo sana, alikuwa na mke mkarimu sana. Unaweza kusoma hadithi hiyo katika kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 25. Hebu niendelee na hadithi. Mama mmoja alikuwa mkarimu, alikuwa anawapenda watu sana. Mgeni akimtembelea alikuwa anampokea kwa furaha, na huku akiwa anatabasamu, alikuwa anampa chakula, anampa chakula kingi na anampa vinywaji. Naye mume wake alikuwa mchoyo, na alipoona mgeni akikaribishwa, yeye alikuwa anahisi vibaya sana. Akiona mgeni amewekewa chakula, alikuwa hata hawezi kuvumilia. Alikuwa anaondoka upesi, anaenda kwa chumba cha kulala na anaanza kulia. Alikuwa analia kwa base.
Amewekewa chakula kingi sana. Hicho ni kingi sana.
Mke wake anamfuata na kumuuliza, "Bwanangu, ni nini tena? Ni nini kinakufanya ulie?"
Umemwekea chakula kingi sana. Hicho ni kingi sana.
Bwanangu, si hata wewe nimekuwekea chakula kingi. Si tuna chakula kingi. Tutabarikiwa kwa kuwakaribisha wageni.
Hicho ni kingi sana, ni kingi sana.
Naye Mariamu anampaka Bwana Yesu marhamu ya dhamani, na anafanya hivyo kwa upendo mwingi. Lakini kwa upande mwingine, naye Yuda Iskariote anahisi vibaya sana, moyo wake unawashwa. Ni ombi langu ya kwamba wewe hutakuwa kama Yuda Iskariote, lakini utakuwa kama Mariamu. Utampenda Bwana Yesu na utaonyesha furaha yako na upendo wako kwa kujitoa kwake. Lakini ili uweze kumpenda Bwana Yesu kama Mariamu, inakubidi ulisome neno lake, ulisikilize neno lake, na kwa kulijua neno lake utaweza kumjua. Ukimjua utampokea akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakuwa mnyenyekevu mbele zake na utajitoa kwake. Utamuona akiwa wa thamani kuliko vitu vyote. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Duniani na mbinguni, Bwana ninakuomba unishike